Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji mpendwa wa channel yetu ya DUG TV1 Miski ya Roho, tunavuma kwa kasi. Sehemu ambako hii inaikaa, naamini kwamba ndugu yangu utakuwa umejipa picha kwamba tuko kwenye internat ya Kiislamu ambayo inahifadhisha watoto Qur'ani na mwenendo ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karibu nami na al-akhi al-ustaz Abu Raslan Abdurrahman. Lakini katika pitapita ambazo tumezipata, changamoto tumeziona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nimeweza kuja kumtembelea shekhe kutokana na hizi changamoto anazozipata hapa. Kwanza nizifahamu ni nini ambacho kinampa hamasa shekhe wetu kuweza kuendesha madrasa katika hali ya utata kama hii. Karibu shekhe wangu.
Bismillah wa ala barakatillahi wa ba'du. Naam, tunashukuru Allah kubarikini kwanza kwa ujio wenu na kwa juhudi zenu ambazo mnaendelea kuzifanya katika njia ya kuisupport Madrasatul Ihsaan. Nasaluhu subhana ajalie juhudi zenu hizi kwenye mizani ya wema wenu na wote wenye kutusapoti na kuendeleza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kuhusu changamoto ndio nazungumzia.
Naam.
Changamoto ni nyingi Sheikh wangu, zipo nyingi, na
Na kinachokupa hamasa kama changamoto zipo lakini unahamasika.
hamasa kubwa ambayo mimi ninayo ni kwa sababu jambo hili walillahi alhamdu tumelianza kwa ajili ya Allah.
Naam.
Kwa hiyo maadamu tumeanza hili jambo na mpaka sasa hivi bado tunaendelea, ikhlasu yetu ima malengo yetu makubwa ni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Tukifa leo wala kesho, tuwe na sisi tuna chochote ambacho tumekiacha ambacho kitaendelea kinaulimbikize ma kuendeleza ujira wetu hata baada ya vifo vyetu. Kwa hiyo ndo hamasa ambayo bado sisi tunayo, kwa sababu tunajua kuwa ambayo tunayafanya juhudi hizi hata tukifa hazitokoma bali zitaendelea.
Naam.
Ndo hamasa ambayo bado tunayo.
Naam, shekhe wangu, wala kulipeni kila la kheri kutokana na vile mnavyohamasika katika jambo la kutengeneza akhira yenu, na Allah watizame kwa jicho la huruma, Allahumma amin.
Amina.
Lakini pamoja na yote shehe, tunajua kwamba hapa kuna changamoto. Nimewahi kutembelea na watoto wanavyokula, wanavyolala, na kuna uzito mbalimbali, kulipa nyumba, sijui kusafisha vijana, kula kwao. Na leo tunaamini kwamba katika nchi ya Kongo kuna miasasa, kuna shirika nyingi sana ambazo zipo katika nchi yetu hii ya Kongo. Hivi hamjawahi kutembelewa na shirika mojawapo ambalo linawaunga mkono katika hili?
Katika mambo ambayo uliyazungumzia, changamoto kuhusu kula, kulala, sehemu ambapo wanafunzi wanasomea. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, na kama gisi kila mara watu nasema kitu kama na hichi ima chombo kama na hichi bado hakijapata watu ambao ni wasimamizi ima wenye kukihudumia katika harakati zake ima katika mwendelezo mzima wa hili jambo. Kwa hiyo changamoto zipo, pamoja na changamoto hizo harakati zinaendelea vizuri alhamdulillah, vijana wanasoma na wanaendelea kuhifadhi. Wako ambao tayari alhamdulillah wameshahifadhi na wengine kariban watamaliza. Kwa hiyo walillahi alhamdu, pamoja na changamoto lakini harakati na malengo yetu tunaendelea kuyafikia, na tunamwomba Allah subhanahu tuwafikishe ili tuweze kuhakikisha malengo yetu.
Naam.
Kwa hiyo pamoja na ugumu huo alhamdulillah, kama mpaka sasa hivi tunaendelea ni kwa ajili ya wale Waislamu ambao bado wako na moyo na mapenzi na dini yao. Changia changia ile ya 1 2 3 ndo ambayo inasaidia kidogo mpaka sasa hivi bado ili jambo linaendelea. Umeulizia kuhusu shirika.
Shirika.
Kwa kweli tunafahamu kuwa mashirika yako mengi sasa hivi ya Kiislamu. Pamoja na hivyo shirika ambalo limeshaga tutembelea ima kutufikia ima ambalo linatusapoti kwa mbali au kwa karibu, alhamdulillah, pana shirika ambalo linaitwa Jumuiyatul Islamiyati Takaful.
Naam.
Jumuiyatul Islamiyati Takaful maana yake ni Fondation Musulmane la Solidarité.
Mashallah.
Wallahi alhamdu, muasasa huu sio muasasa kongwe, bado ni mpya, bado ni changa, lakini alhamdulillah juhudi za waanzilishi ima za wahudumu wa muasasa huu kwa kweli tunamwomba Allah waendeleze kwanza na mapenzi yao na juhudi zao wanazozifanya.
Naam.
Washaga tutembelea, na sio kututembelea tu, kile kidogo ambacho Allah subhanahu anachowafikisha huwa wanatufikishia. Kwa hiyo muasasa ambao umeshatufikia na matunda yake kidogo tunayaona, ambao wanaendelea kutuunga mkono kwa mbali kwa karibu, ni unaitwa nini muasasa? Unaitwa Formulas kwa ufupi.
Formulas.
Kwa hiyo tunaomba Allah wabariki wenye wasimamizi wa hili jambo, na tunawashauri tu wasichoke, Waendelee kuisapoti dini ya Mungu bila kujali kabila na bila kujali utofauti wa rangi na lugha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo isiwe kwetu tu, iwe kwa wote ambao wanaoitetea kitabu cha Allah na suna za Mtume na wote wenye matatizo. Kwa hiyo tunaomba Allah wawafikishe na wajalie wawe ni wenye kuhudumia Uislamu na Waislamu kwa ujumla.
Naam, ndugu yangu, naamini kwamba utakuwa umepata ujumbe wetu mfupi huu ambao tumekuletea katika siku ya leo katika eneo ambalo linapatikana hapa Kamanyola kwenye madrasa Tahfidhul Qur'ani wa Sunna chini ya uongozi wa akhi Sheikh wetu, Mungu amuhifadhi, kutokana ya juhudi ambayo anaifanyia kwa ajili ya kuweza kuelimisha watoto wetu. Lakini ujumbe kwako wewe ambaye unatusikiliza katika muda kama na huu, usisahau kushare na kusubscribe na kujifungulia milango ya kheri kwa ajili ya kuendeza jambo hili, kwa sababu kuna wengi ambao wanatafuta njia gani watakoifanya ili wasifikie kheri. Kuna wengi wanatapiliwa, hawajui wapi sadaka yao wanaweza wakaiweka. Lakini ningeomba labda Sheikh wetu kwa kumalizia atoe address yake, kwa sababu Fomilasi alhamdulillah Mungu ameijalia imejitoa kwa ajili ya kuweza kuja kuunga mkono. Lakini je, ni mwisho tu Fomilasi yenyewe hivi imefanya hatua kama hii? Ni ujumbe gani unaambia katika miasasa mingine, shirika zingine kwa ajili ya kuweza kuunga jambo hili mkono?
Kwanza jambo ambalo watu watafahamu, Fomilasi ni muasasa ambao bado ni mpya, bado ni changa kabisa, sio muasasa ambao tumeshafanya siku nyingi ma miaka mingi, hapana.
Naam.
Kwa hiyo kama bado muasasa huu ni mchanga na vile vile bado juhudi zake zingali ndogo na uwezo wake bado ungali chini, lakini pamoja na uwezo wake mdogo, alhamdulillah, wanajitahidi kadri na wanavyowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hatujasema kuwa madamu Fomilase inaonesha juhudi zake ndogo kwetu sisi katika kutusapoti katika hili jambo ndo basi yani tumefunga mlango wa kupokea.
Naam.
Hapana Sheikh, Fomilase kama ninavyowaambia bado wangali wapya.
Naam.
Kwanza ni muasasa wa mpya na ni muasasa ambao umeanzishwa Sud Kivu. Watu wasifikirie kuwa ni wa Ulaya au Bukavu.
Ndiyo, ndiyo. Ni Wasili Kivu tena mjini Bukavu hapo hapo. Naam.
Alhamdulillah, waanzilishi wake na ni watoto wa Bukavu, na sina imani hata kama imeshaeneza mwaka, hakuna hata mwaka ambao imesha.
Naam. Haina haijawa na mwaka bado.
Kwa hiyo madamu bado ni mpya na activities zake bado zingali ndogo na uwezo wake bado ni mdogo. Kwa hiyo yoyote huyo ambaye bado ana moyo na yoyote ambaye anatarajia kuwa kesho hatokuwa, na yoyote atakayetarajia kuwa na yeye miongoni mwa watu watakaoruzukiwa na Allah kuingia peponi, na yote ambaye ana imani kuwa haya yote ambayo tunayo, tunayafanya, tunayamiliki, tutayaacha siku moja.
Naam.
Kwa hiyo yale ambayo yatakayotusaidia baada ya kuondoka kwetu sisi, bila shaka ni miongoni mwa haya ambayo watu wanayadharau na kuona kuwa ni mambo ambayo hayafai.
Naam.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwanza, iwe miasasati, shirika za Kiislamu, Waislamu prive ambao wana chochote kile cha kuweza kutusapoti na kuwasapoti wengine, kwa sababu madrasa ni amani, sio hii peke yake.
Naam. Ni kweli kabisa.
Lakini sisi tunajitetea kwanza kutokana na hali yetu ambayo ni ngumu.
Naam.
Tunawakaribisha waje muda wowote huyo, harakati zetu zinafanyika na milango yetu iko wazi, tutaweza kuwapokea, bila kusahau kuwa tuko kwenye ujenzi.
Naam.
Ujenzi huu wa Madrasatul Ihsaan kidhani mwanahabari wetu atakuja kuwaonesha baadaye harakati ambazo zinaendelea na zipo hata kwenye mitandao. Kwa hiyo watu tusijisahaulishe na kujifanya kwa hili jambo halipo, lipo, na ujenzi wetu bado ni mchanga sana kweli, bado ni dhaifu na inahitaji watu wenye kujitolea katika kuliendeleza hili jambo.
Naam.
Kwa hiyo tunawaomba Allah, tunawaombea Allah wote wenye kujitolea na hususan ndugu zetu Imam Muassasatu Al-Islamiyati Takaful Fomilasi.
Fomilasi.
Allah wabariki hawa vijana ima hawa wasimamizi na waendeleze na humo wao, wasije wakabadilika wakawa kama wale wale tunawafahamu. Wallahu waliyo tawfiq.
Naam, tunashukuru sana al-akhi, na labda kwa mwisho pengine clip yetu hii ikakutana na mtu fulani njiani, hakuona, hakubahatika kuona clip ya kwanza, anaweza akataka faina wewe mawasiliano kutokana na jambo na msisimuko ambao unaotufanyizia sasa hivi na kuona vile Fomilasi imeingia naye kwenye changamoto hizi kwa kuweza kuunga kwake mkono, kunaweza ukaleta hamasa katika miasasa mingine, lakini mtu akatafuta address nyingine moja kwa moja, je, anapitia kwenye muasasa wa Fomilasi au anaweza kaungana nawe kupitia njia gani?
Alhamdulillah, sisi wasimamizi wa Fumilasi, jambo la kwanza tunawaamini. Alhamdulillah, kwa kweli tunawaamini na tuna imani kuwa ikiwa patakuwa amana yoyote hiyo ambayo itatolewa ikafikishwa kwao, ambayo ni kwa ajili ya Madrasatul Ihsan, hatuna shaka nao kuwa watafikisha amana hiyo.
Naam.
Lakini pia sio vibaya kuwa na adresi zetu, sio vibaya, adresi zetu zipo, namba za simu, WhatsApp namba zipo, email atakayetaka pia zipo, walillahi alhamdu, hamna shida.
Naam. Naam, kwa hiyo utaziona zinapita chini kwenye bango lako pale kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano na Sheikh wetu kwa ajili ya kuweza kuungana naye mkono. Tukutane tena katika vipindi vingine na uzidi kuombea madrasa yetu hii Tahfidh al-Qur'ani wa Sunna kwa Mwenyezi Mungu ili ipate kuendeleza mafundisho haya, na bado ingali na wahitaji, wakimaliza promosio hii wanaweza wakachukua na watu wengine. Kwa hiyo ni mojawapo na ni muhimu sana kuweza kuwasiliana nao, pengine utakuwa na mtoto wako, maana hapa wako watoto kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Kisangani, kutoka Ekwateri, kutoka Goma, sijui kutoka wapi, pembe nne za Kongo, watoto wako hapa na wote hao wako chini ya himaya ya Sheikh wetu hapa. Kwa hiyo ni kumwombea dua ili kwamba mambo haya yapate kuendeka kwa amani na usalama. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khair.
Amina.